رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan mustami'iyya alkiram. Nuwasilu ma'a alhadithi as-sadisi wa thalathina fi babi talabi alilmi lighairi llahi azza wa jalla wa ulamai su. Karibuni sana ndugu wapenzi wasikilizaji, tunaendelea na hadithi ya 36 katika mlango wa kutafuta elimu kwa ajili ya asiyekuwa Allah na wanachuoni waovu. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man afta mas'alatan au fassara ru'yan bighairi ilm kana kaman waqa'a min as-sama'i ila al-ardi fasadafa bi'ran la qa'ra laha walau annahu asaba al-haqq. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kufutu masala au kutafsiri ndoto bila ya kuwa na elimu, basi ni kama mtu aliyeporomoka kutoka mbinguni mpaka ardhini akakutana na kisima kisichokuwa na mwisho, hata kama ameipatia haki. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yanha alhadithu sharifu ani taqawuli bighairi ilm, hadithi hii tukufu inakataza kujisemea bila ya kuwa na elimu. Faman afta mas'alatan min masaili shar'i au ghairihi katibbi wa nahwihi au fassara ru'yan manamiyya min ghairi an yakuna aliman bitilka almasail au bitafsiri tilka ru'ya, basi yule mtu ambaye atatoa fatwa katika masuala miongoni mwa masuala ya sheria au katika masuala mengine kama udaktari na mfano wake, au akafasiri ndoto bila ya kuwa na elimu kuhusiana na masuala yale au kuhusiana na tafsiri ya ndoto ile, fahuwa ba'idun ani salamati kabu'di man saqata min as-samai fasadafa bi'ran la qa'ra laha, basi mtu huyo atakuwa mbali na kusalimika kutokana na makosa, kama mfano umbali wa mtu ambaye ameanguka kutoka mbinguni mpaka ardhini akakutana na kisima ambacho hakina mwisho. Fahuwa la yastaqiru min suqutihi fi makan, basi mtu huyo atakuwa hafikii sehemu maalumu, bali anaendelea kuanguka tu. Wa hadhihi sifatu nadhiru ma dhakara Allahu ta'ala min sifati almushriki fi qawlihi ta'ala, na sifa hii ni mfano wa sifa ya mshirikina ambayo kaitaja Allah mtukufu katika kauli yake, waman yushrik billahi fakaannama kharra minas samai fatakhtafuhu at-tayru au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, na anayemshirikisha Allah ni kama kwamba ameporomoka kutoka mbinguni kisha ndege wakamnyakua au upepo ukamtupa pahala mbali. Hatta wa in kana dhalika almufti au almufassiru lirru'ya bighairi ilmin qad asaba alhaqqa fi fatwahu wa tafsiri, hata ikiwa yule aliyetoa fatwa au kutafsiri ndoto bila kuwa na elimu ameipatia haki katika fatwa yake na kutafsiri kwake ndoto ile. Lianna almamnua alqawlu bighairi ilmin, kwa sababu kinachozuiwa ni kusema bila ya kuwa na elimu. Faqailu dhalika mukhti'un fi taqaddumihi wa in sadafa alhaq, basi msemaji wa jambo hilo, mtoaji wa fatwa hiyo au mtafsiri wa ndoto hiyo, ni mkosa katika kule kujisogeza kwake katika sehemu isiyokuwa yake, hata ikiwa atapatia haki. Fa inna musadafata alhaqi la tarfa'u anhu ithma at-taqaddum, kwani kuipatia haki haimuondoshei dhambi za kujisogeza katika na kujiweka katika sehemu iliyokuwa sio yake. Wallahu ta'ala yaqul, na Allah mtukufu anasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala usiyafuate usio na ujuzi nayo. Na maana ya aya hiyo ni kukataza mtu kusema asiyokuwa na elimu nayo, na vile vile kufuata na kufanya asiyokuwa na elimu nayo. Kwa hivyo hadithi hii inatufunza kwamba mtu afikie, aishie katika mipaka yake, sehemu iliyokuwa si yake asivuke akaingia, asitoe fatwa katika mambo asiyokuwa na ujuzi nayo, na vile vile asitafsiri ndoto asiyokuwa na ujuzi wa tafsiri ya ndoto hiyo. Ikhwati al-a'izza, kunu ma'i fi al-halqati al-qadima linuwasila qira'ata ma tabaqa min ahadithi hadha al-bab. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, kuweni nami katika kipindi kijacho ili tuendelee kusoma hadithi zilizobakia katika mlango huu.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.